Heri ni jina, heri ni jina, heri ni jina la Yesu, heri ni jina, heri ni jina, heri ni jina, heri ni jina la Yesu. Heri ni jina, heri ni jina, heri ni jina la Yesu. Haleluya, haleluya, heri ni jina la Yesu. Haleluya, haleluya.
Asante, ninaachilia neema yako kwenye fikra za kila mmoja zipate kukutii wewe. Ninakemea kila nguvu za giza, mashauri ya shetani na majeshi ya pepo wabaya. Ninaita malaika zako wakasimame mbele yangu, wakasimame nyuma yangu, wakasimame kushoto na kulia. Ikoriamandele basata mandele bosika rikashandele bosaka rikashandele bosaka mandele bosaya oriabashandele bosika. Neno lako na nguvu zako za uzima ikarabashandelebo ikarabashandelebosaya ikarabashandelebosika oriabashandelebosata ikarabashandelebosia barabasaka ya ndoroboseke rakoshata ya ndoroboseke liberibo. Ninaita malaika zako wakazingire eneo hili lote Bwana, wakawahi njiani kuwaleta hao watu wanaojiandaa kuja. Ninaachilia moto wako rikoriandarabasaya rikoriandarabasaka mandarabasaka rikoshandarabakoria rikoshandarabasata. Kila mmoja nena kwa lugha, omba. Rikoriandelebosika rikandarabasaya rikandarabashata mandelebo rikashandarabasata rikashandarabakoriasaka orabasaka mandelebo.
Kwa ajili ya kila roho ambayo imehudhuria mahali hapa, kila mtu aliyefika mahali hapa, ninaita neema yako na Roho yako Mtakatifu Bwana akafanye vita na kuangusha kila nguvu ya giza, kila roho zinazofanya upinzani kinyume na ibada, kinyume na watu wako, kinyume na kila kitu kinachoendelea. Karabashata manderebosaka manderebosia riko shandarabosata riko shandarabasata manderebosaka rika shanderebosata riko shandarabosiki manderebosia rikandorobosita na mandorobo. Asante Yesu. Kaa katika uwepo huo, kuna kitu kikubwa sana Mungu anaenda kufanya kwenye maisha yako. Umeinuliwa. Imba tu ukiwa umekaa hapo hapo.
Umeinuliwa juu, muumbaji na kusifu watakatifu twakuabudu, Mfalme umeinuliwa juu.
Makofi kwa Yesu. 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 Hallelujah! God is good all the times. Kaa kwenye kiti chako kwa uwepo, kwa amani ya Bwana. Una amani moyoni. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times. Hallelujah. Hosanna. Amen. Hallelujah. Hosanna. Amen. Hallelujah. Hosanna. Amen. Hallelujah. Hosanna. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Hosanna. Amen. Hallelujah. Hosanna. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Hosanna. Amen. Hallelujah. Hosanna. Amen. Hallelujah. Hosanna. Amen. Hallelujah. Hosanna. Amen. Makofi kwa Hosana. Makofi kwa Hosana. Mbarikiwa, mbarikiwa wa Israeli ajaye. Holy One of Israel, Kadosh, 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 Kadosh. We praise you, Kadosh. We praise you, Yahweh. We praise you, Jireh. We praise you, Shammah. Oh, rabababababababa. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Sijui mtu akinanda akae hapo hapo atakuwa ananisindikiza taratibu. Naweza? Una amani na hiyo? Hallelujah. God is good all the times. Wangapi wana amani moyoni? Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wana furaha, wanajua wanapopita ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu? Anasema nimejifunza kudhiliwa, nimejifunza kufanikiwa, nimejifunza kupungukiwa. Maana yake hata Mtume Paulo ambaye ana vingi, kuna siku aliwahi kupungukiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo katika kipindi ambacho watu wengi wanapita, kama na wewe upo katika wanapopita, kwako wewe sio kwa ajili ya kukuangamiza, ni kwa ajili ya kukufunza. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Kama watu wengi wanalia, na wewe sasa hizi kuna chozi linatiririka, la kwako sio kwa ajili ya kukuangamiza, ni kwa ajili ya kukufunza. Kuna siku utasema nimejifunza kudhiliwa, nimejifunza katika kufanikiwa, nimejifunza katika kupungukiwa, na katika hali zote najua kwamba wewe ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Abundance is coming. Nasema nayaona maisha ya utimilifu yanakuja. Bwana Yesu apewe sifa. Fungua Biblia yako, fungua notebook yako, zaidi kabisa fungua moyo wako. Jinsi damu ya Yesu inavyoweza kuwaketisha watu kwenye viti vya enzi. Bwana Yesu asifiwe. Naomba kama umewahi kuwa mwenyekiti unipungie mkono, niwajue mwenyekiti wa kitu chochote. Mwenyekiti wa kwanza huyo, mwenyekiti wa pili pale, mwenyekiti mwingine, mwenyekiti wa tatu. Bwana Yesu asifiwe. Aya, wenyekiti wakae kwenye viti, ambao sio wenye viti wakae chini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapoanza kabisa na kuandika, andika kiti cha enzi ni nafasi iliyopo katika ulimwengu wa roho Na kusubiria wewe. Kiti cha enzi ni nafasi iliyopo katika ulimwengu wa roho yenye mamlaka juu ya mwelekeo wa maisha ya mtu ama watu. Sijamwacha mtu, si ndio? Kiti cha enzi ni nafasi iliyopo katika ulimwengu wa roho yenye mamlaka juu ya maisha au mwelekeo wa mtu ama watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mathayo 26:64. Kitabu cha Mtakatifu Mathayo sura ya 26 mstari ule wa 64.
Mathayo 26.
Msomaji wangu soma hapo.
Mathayo.
Kitabu cha Mathayo sura ya 26 mstari wa 64, Biblia inasema, Yesu akawaambia, wewe umesema, lakini nawaambia tangu sasa mtamwona Mwana wa Adamu ameketi mkono wa kuume wa nguvu, mkono wa kuume wa nguvu, akija juu ya mawingu ya mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Hapa Yesu alikuwa bado hajasulubishwa, lakini damu imeshavuja katika mwili wake. Ameshapita katika bustani ya Getsemane, ameshafanya maamuzi kwamba ninakwenda kusulubiwa. Regardless of the pain, hata kama nitapita katika wakati mgumu vipi, lakini nimeshaamua hichi kikombe nitakunywa. Maana nisipokunywa mimi, wakati nimezaliwa kwa ajili ya hili kusudi, hakuna atakaye kinywea. Kwa kufanya tu hayo maamuzi, kuna kitu kikabadilika kwenye ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Kitendo cha wewe kufanya tu maamuzi ya kuanza kuombea kiti cha enzi, tayari kuna vitu vimebadilika ulimwengu wa roho. Wangapi wameanza kuviombea viti? Bwana Yesu asifiwe. I say, nimekwambia mtu wa Mungu, acha kuombea ugali, acha kuombea kodi, anza kuombea kuketi katika enzi yako. Anza kuombea utajiri ambao haufikiriki. Watu wakikusikia wanasema umechanganyikiwa. Fulani, kwa haya unayoongea, kwa maisha unayoishi, tunavyokujua, kwa kuomba vitu vikubwa hivi umechanganyikiwa. Lakini hivyo ndivyo Mungu anataka ukaviombee. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anamjibu kuhani mkuu, anamwambia, wewe umesema mimi ndio mfalme wa Wayahudi, lakini mimi nakwambia kuanzia sasa utaniona nikiwa nimeketi mkono wa kuume wa nguvu. The right hand of God is power. Mkono wa kuume wa Mungu ni nguvu. Kwa hiyo wewe unahisi kwamba una mamlaka ya kunihukumu, lakini sio baada ya msalaba. Kuanzia sasa hizi utaniona nimekaa upande wa nguvu. Biblia inasema kuhani akararua mavazi akasema, huyu mtu amekufuru. Bwana Yesu asifiwe. Kuna sehemu nakupeleka. Mkifika kwenye kikao, Bwana Yesu asifiwe sana. Mkifika kwenye kikao, kama ni cha familia ama kikao cha kisiasa ama ni kikao chochote kile, mnaingia wote mkiwa mna mamlaka sawa. Amina. Mnaingia wote mkiwa mna mamlaka sawa, alafu ghafla mnasema sasa jamani, hawezi akaongea kila mtu. Umeona? Na hawezi akaamua kila mtu, kwa hiyo tuchague mwenyekiti. Wote mlikuja bila viti. Amina. Lakini mmeingia mle ndani mmevikuta viti na wote mmekalia viti. Lakini mnamchagua mmoja anaitwa maneno mawili yanaunganishwa, mwenye na kiti. Bwana Yesu asifiwe. Kuanzia hapo anaanza kuaddress wengine kimamlaka. Maana yake nini? Kiti ni kitu cha kiroho. Kiti cha enzi ni kitu cha kiroho. Naongea na mtu ambaye shetani anamdiscourage. Bwana Yesu asifiwe. Anakudiscourage. Ukiomba unashangaa anakulisha kwenye ndoto. Ukiomba unashangaa umegombana na mtu. Ukiomba unashangaa vitu havitokei kwa wakati. Unasema Mungu, mbona imekuwa hivi? Shetani ashindana na wewe, anashindana na kiti. Kuna sehemu na kupeleka, utaona shetani akifanya vita na kiti. The fact kwamba shetani anakupinga, lakini you are still breathing, you are still moving, ujue kabisa kwamba Mungu yuko upande wako. Kila hatua ya pumzi yako Mungu anafanya kazi upande wako. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna siku Mungu aliyokuwa kinyume na wewe. Mungu yuko upande wako na anajua unayoyapitia na anajua lini anaishia. Bwana Yesu asifiwe. Asingeniambia nenda kafundishe kuhusu viti, nisingekuja kufundisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna baadhi ya masomo niliwaambia watu nitafundisha kuhusu ndoa na sijafundisha. Ni somo Mungu alifundisha wiki nzima, ananiambia liweke reserve. Usiende kufundisha.
Amina. Kuna siku ambayo itafundishwa ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Utafundishwa uchumba, yatafundishwa mahusiano. Akileta somo kama hili ni wakati wake. Ni wakati wa familia kuanza kuombea viti, kwa sababu anataka watu wakaanze kukaa katika viti vya utajiri. Anataka watu wakaanze kukaa viti vya kuheshimiwa. Unaweza ukawa ni mtu wa kudharaulika sana, lakini utakapotoka kwenye ulimwengu wa roho ukakaa kiti cha kuheshimiwa, everything change. Bwana Yesu asifiwe. Kila kitu kinabadilika. Kuanzia hapo watu wakikuona wanasema kuna kitu cha tofauti kwa huyu mtu. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times. Lengo la hili somo ni kukuongezea uhuru wako katika maombi kwa sababu ya kiti ulichokalia. Mwenyekiti anaweza akasema katikati ya watu waliokaa nao akawaambia, jamani, muda umeisha, lakini natoa nafasi ya upendeleo. Dada fulani uliza swali. Na hakuna mtu anaweza akasema kitu. Kwa sababu gani? Mwenyekiti amesema nimetoa nafasi ya upendeleo. Kwa sababu ya mandate ya kiti chake, akitoa nafasi no one can question. Hivyo hivyo kiti cha enzi cha Yesu, kwa kuwa sasa tumeomba kutokana na viti, anaweza akasema ninatoa nafasi kwa fulani. Tamaduni za Kitanzania hajaqualify mtu wa miaka hii, hajaqualify mtu wa namna hii kuanza kufanikiwa, lakini ninatoa nafasi ya upendeleo kwa sababu ya kiti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kipindi hichi tulichopo ni kipindi cha utimilifu wa unabii na Isaya. Kuna siku Isaya alisema wanawake 7 watamfuata mume waume wangapi? Mmoja. Anasema wanawake 7 watamfuata mume mmoja, wamwambie tunaomba tuitwe kwa jina lako, lakini tutakula cha kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake nini? Huko mbele wanaume watakuwepo, lakini kuna aina ya uhaba itatokea. Bwana Yesu asifiwe. Huyo huyo Isaya anasema kama ilivyo hali ya akopae itakuwa vivyo hali ya akopeshaye. Kwa hiyo tuko kipindi cha utimilifu wa unabii. Usishangae na wewe ukipungukiwa wakati haikuwa kawaida yako. Ulikuwa haukosagi kiasi fulani cha pesa kwenye simu yako, ulikuwa haukosagi kiasi fulani cha pesa kwenye pochi yako, lakini ghafla unashangaa kuna vuguvugu linapita kwa wengi, linapita na kwako. Unasema, God, why is this happening to me? Sikuwahi kuwa kama namna hii. Mimi sikuwa mtu wa kulia kila jioni, kila jioni, lakini these days nalia every now and then. Bwana Yesu apewe sifa. Ni utimilifu wa unabii. Nataka nikwambie kinachotokea wengine sio lazima kitokee kwako, kama utatofautishwa kutokana na kiti. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kuviombea viti. Ukiona waovu wanafanya vitu vinafanikiwa ni kwa sababu ya maarifa, sio nguvu kuzidi. Amina. Ukisikia muovu amefanya attempt ikafanikiwa, sio kwa sababu ile attempt ina nguvu kuliko ya Mungu, ni kwa sababu kuna maarifa amekuja nayo. Biblia inasema mna bidii lakini sio katika maarifa. Maana yake unapozidi kushambuliwa inabidi uzidi kuchimba kujua. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukachimba kujua kupitia kuambiwa, unaweza kuchimba kujua kupitia kuomba. Mungu akakujuza vitu vipya. Sura ya 118 mstari wa 16. Zaburi ya 100.
Zaburi 118 mstari wa 16 inasema, mkono wa kuume wa Bwana umetukuzwa, mkono wa kuume wa Bwana hutenda makuu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna aina ya nguvu ambazo zinafanya kazi kutokana na kiti na eneo. Amina. Kuna aina ya nguvu hazifanyi kazi kinyume cha eneo. Ndio maana kuna kipindi Mungu anasema kaa hapa mpaka mtakapovikwa nguvu. Mungu anawaambia mitume msitoke Yerusalemu mpaka mtakapovikwa nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna nguvu katika kungoja, na muovu amekuwa akicheza sana na majira ya watu. Usikubali majira yako yakachezewa kwa sababu ya kutokuweza kungoja. Amina. Kuna kipindi Roho Mtakatifu anashuhudia ndani yako, ngoja kidogo, muujiza wako upo, lakini kwa sababu ya impatience umeshindwa kusubiri, unajikuta umefanya kitu ambacho baadaye kinatengeneza majuto ya muda mrefu. Unavozidi kuomba unatanua kina chako cha kuvumilia. Bwana Yesu asifiwe. Ukishindwa kuomba kwa lisali moja kwa kulikusanya pamoja, unaweza ukaomba nusu saa ukaiunganisha na nusu saa ya baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Ukaiunganisha na nusu saa ya usiku yakawa lisali moja na nusu. Maana tunavyozidi kuomba tunatanua kapasiti yetu ya kuvumilia.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna uvumilivu kama hautakuwa nao utapishana na ahadi ya Mungu. Kuna uvumilivu kama hautakuwa nao baraka Mungu aliyokuumbia haitaweza kukufikia, kwa sababu ni kwa kupitia uvumilivu walioahidiwa walipata baraka walizoahidiwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu hatujajua ni viti vya namna gani Mungu ametuketisha, anasema ametuketisha juu sana. Inasikitisha watakatifu wakiona yaliyoandikwa kwenye Biblia yatokee kwenye maisha yao. Ni kweli, lakini sababu ni maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kuna maandiko nataka tukayasome na tukayaangalie kwa kina. Utakuja kuona kuna watu wanaketi katika aina fulani ya viti toka bado hawajazaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Haujawahi kusikia fulani anasema wale Waarabu fulani, wale watu fulani, familia fulani ni matajiri vile, kwa sababu hata babu yao alikuwa vile. Babu wa babu yao alikuwaga vile. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu yao fulani aliyepita, ukiacha babu, babu ya babu yao naye alikuwa tajiri. Ndio maana unawaona vile mpaka leo. Sasa ile lineage tunaweza tukaianzisha sisi kwa viti tutakavyokaa leo. Bwana Yesu asifiwe. Ule mstari wa watu kuanza kufanikiwa tunaweza tukauanzisha sisi kwa sababu ya kile tutakachokifanya. Kuna mtu kwenye Biblia alipewa maagizo na Mungu. Kitendo cha kupewa maagizo alichelewa for 12 years. Bwana Yesu asifiwe. Alivalishwa roho ya kuchelewa. Kwa sababu gani? Mungu alikuwa amemwekea kiti kutoka kwake vizazi vinne. Kwa hiyo shetani alipojua vile akaachilia spirit ya delay. Leo kuna watu wengi wana spirit ya delay kwa sababu ya viti vya kimungu walivyokalia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ameshaapa, anasema katika familia fulani nitawainua, lakini kiti ambacho nitakitumia ni fulani. Tutakapozidi kutembea huku mbele kwenye maandiko, utakuja kuona viti vya enzi ambavyo watu wanakalia sio vyao, ni vya Mungu. Na watu wa shetani wanavyovikalia sio vya kwao, pia ni vya shetani, ili atekeleze makusudi yake duniani. Wafalme wa Pili sura ya 10 mstari wa 30. Fungua Biblia mtumishi wa Mungu. Wafalme wa Pili sura ya 10 mstari wa 30.
Wafalme wa Pili
Wasubiri wenzako wafike.
inasema, Wafalme wa Pili sura 10 mstari wa 30 inasema, Bwana akamwambia Yehu, kwa kuwa umetenda vema kwa kufanya vilivyo haki machoni pangu, kuitendea nyumba ya Ahabu sawasawa na yote yaliyomo moyoni mwangu, wana wako wa kizazi cha nne watakaa kitini mwa Israeli.
Yes. Bwana Yesu asifiwe. Bwana akamwambia Yehu, kwa kuwa umetenda vema kwa kufanya vilivyo haki machoni pangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna wazazi walitutangulia wakafanya vema machoni pa Mungu. Kuna vitu wazazi wetu walifanya, kuna sadaka wazazi walitoa, kuna wazazi wetu ambao waliwahi kufagia kanisa wakafanya aina fulani ya kazi, na Mungu akaapa akasema, kwa kuwa umetenda vilivyo haki machoni pangu katika kizazi chako. Bwana Yesu asifiwe. Lirudie tena hilo andiko kuanzia hapo kwenye machoni pangu, kuitendea nyumba ya Ahabu sawasawa na yote yaliyomo moyoni mwangu. Bwana Yesu asifiwe. Ahabu did the will of God. Ahabu alifanya mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo Mungu akamwambia, kwa kuwa umetenda sawasawa na mapenzi yangu, vile ambavyo nilitaka ukifanyie kiti cha enzi cha Ahabu. Naeleweka watu wa Mungu? Naeleweka? Mungu alikuwa anakipinga kiti cha enzi cha Ahabu kutawala Israeli. Akawa anamtafuta mtu wa kukidondosha, akampata Yehu. Yehu alipotiwa mafuta akakikalia kile kiti, hakumwacha mtu kama Sauli. Sauli aliacha baadhi ya watu Mungu alimwambia awaondoe kwenye kiti, lakini Yehu aliondoa wote, akamuondoa na Yezebeli, akafuta kizazi chote. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu akamwambia, uzao wako vizazi vinne watakaa katika kiti cha enzi, na kweli ikawa hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hiyo, wale watoto waliokuja kuzaliwa hawakuhitaji kustruggle kwa ajili ya viti. Amina. Hata wangefanyaje, lazima kwenye uzao wao atainuka mtu atakaa kwenye Israeli, kwa sababu Mungu alisema vizazi mpaka vipite vinne nitakuwa nakufanyia fadhili. Watakatifu, kuna watu katikati yetu mkipima maisha yenu toka utotoni hayakuwa sawa na watoto wengine. Vitu vilivyokuwa vinakukosa kosa sio kama watoto wengine. Ajali, magonjwa na namna ulivyozaliwa, kukataliwa ulikopitia sio kama watoto wengine. Kwa sababu ya ahadi Mungu alizofanya tangu watu hawajazaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kinachotakaswa toka tumboni kinalindwa toka tumboni. Tutaona mbele kwenye maandiko. Akasema alipokuwa form 6 alipataga ujauzito.
Alipopata ule ujauzito, dokta na mzazi wakamshauri atoe. Akanywa kidonge cha kutoa, kikamkatakata. Anasema aliumia sana kupita kitu chochote, lakini kidonge kilitoka kama kilivyoingia. Bwana Yesu asifiwe. Akajaribu kutoa mimba more than 3 times, lakini haikutoka. Mtoto akabaki mzima mule ndani. Alipokuja kumzaa akaokoka, na Mungu akamshuhudia kwamba huyo nimemuita kuja kuwa mtumishi wangu, na we pia ni mtumishi wangu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao Mungu amewaweka tokea matumboni, wao ni watumishi. Mashambulio yao hayawezi kuwa sawa, vita zao haziwezi kuwa kama wengine. Kama Mungu akiona fedha yako ina finance kingdom, lazima Mungu aibariki, lakini lazima shetani aipinge. Kupingwa kwa shetani haimaanishi Mungu hajaikubali. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anajua kwamba kuna kingdom financiers ambao ninapowapa fedha, ufalme wangu unaendelea kusonga huko duniani, kazi yangu inaendelea kubarikiwa, vitu vyangu vinaendelea kutokea, na makundi mengi yanapata blessings. Sasa shetani akifanya vita na wewe haimaanishi Mungu anakupinga. Bwana Yesu asifiwe. Kuna right button ambayo utakapoipress in prayer, Bwana Yesu asifiwe, kuna kina ambacho utaingia katika maombi, vitu vinaanza kubadilika. Vitu vinaanza kubadilika. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu alikuja kwenye counseling kaniambia, mtumishi, toka nimetoa fungu la 10 naona kama nimeanza kuwa na wakati mgumu. Nikarudi mbele za Mungu nikamwambia Mungu, inakuwaje mtu anatoa kikumi alafu mambo yake yanakuwa magumu? Ananiambia duka langu haliuzi. Ana duka la nguo. Bwana Yesu asifiwe. Nikarudi mbele za Mungu, Mungu akaniambia tell the person to keep pressing, to keep pressing. Kuna kipindi ukame ukizidi ndio neema inakuwa ipo karibu, lakini Mungu anataka kuongeza kina cha maombi. Kina cha maombi kisipoongezeka kipindi cha ukame, hakiwezi kikaongezeka kipindi cha umande. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati huu Mungu anataka akakuongezee nguvu yako ya maombi. Ni wakati huu Mungu anataka akakuongezee uwezo wako wa kudwell in the presence. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ombea sadaka zako, ombea matoleo yako. Tamko linaweza likatoka ulimwengu wa roho likafuatilia vizazi vinne. Mungu alitamka kwa Yehu akamwambia, neno hili nalotamka wewe unaweza ukafa, lakini mjukuu, mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Anaanza mtoto, anakuja mjukuu, anakuja kitukuu, ndio? Anakuja kilembwe. Hawa wote watakaa katika enzi. Just because of what you did. Nilikutuma na ukafanya maagizo yangu. Bwana Yesu apewe sifa. Usikate tamaa kuombea viti vya enzi vya familia, maana Yesu aliwaagiza mitume waombe Mungu waongeze wavunaji. Walipoombea wavunaji, wao wakawa wavunaji bora kuliko wote. Kuna kipindi majibu ya maombi yako hayaji tu kama jibu, yanakuja kwa wewe kuwa jibu ya yale maombi. Bwana Yesu asifiwe. Utakapoanza kuombea uamsho kwenye taifa, unashangaa wewe ndio unakuwa sababu ya revival. Wewe ndio unakuwa uamsho. Yesu aliwaambia ombeni mitume, maana Mungu anataka kuongeza. Mavuno ni mengi, watendakazi wachache. Kwa hiyo ombeni wavunaji. Walipoomba sio kama wavunaji walitokea, wao 12 wakawa ndio wavunaji bora. Bwana Yesu asifiwe. Endelea kuombea uchumi wa watu waliookoka. Endelea kuombea uchumi wa watu wenye hofu ya Mungu. Utakuwa wewe ndio role model wa wote. Bwana Yesu asifiwe. Nafundisha kuhusu viti, maana kuna watu Mungu amewasisitiza ingieni kwenye maombi. Ingia kwenye hayo maombi Mungu aliyokuambia, ombea viti vya familia, bado vinafuatilia. Kiti sio cha kimwili hichi tulichokalia. Kuna viti katika ulimwengu wa roho ambao vinafuatilia. Bwana Yesu apewe sifa. God is good all the times. Fungua Wafilipi 4:13. Kitabu cha Wafilipi sura ya 4 mstari wa 13. Mungu akiwa mkubwa kwako kuliko shida unazozipitia, hauwezi ku lose focus, si ndio? Mungu akiwa mkubwa kuliko shida, huwezi uka lose focus. Jitahidi ukiona unapitia aina fulani ya changamoto kipindi hichi, ukija kanisani kusanya nguvu kweli kweli. Kusanya nguvu kwa sababu Mungu amekuamini hapo utapita salama. Na kwa kuwa mikono yako ina baraka, tukisema weka mikono juu ya watoto, weka mikono juu ya zile biashara. Weka mikono juu ya huo uzao. Weka mikono. Biblia inasema tuna bidii lakini sio katika maarifa. Wekea mikono hizo biashara. Anza kuyagusa maduka yako, yatamkie, wateja watakuja. Mwambie Mungu, ninataka kusikia sauti yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku nilifundisha nikamwambia kuto kumsikia Mungu ni adhabu zinazotokana na ulimwengu wa kiroho. Yamkini kuna kitu ulifanya kikaondoa usikivu wako katikati yako na Mungu. Anza kuomba toba kwa ajili ya adhabu ambayo yamkini ipo ya wewe kuto kumsikia Mungu. Mwambie Mungu, Nataka nikusikie na nikaweze kutofautisha kati ya sauti yako na sauti yangu. Nataka nikajue kutofautisha sauti yako Mungu na sauti ya shetani. Nataka nijue ukiongea nikapate peace. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna siku mtu alinitumia message ya makazi, nilikuwa natafuta sehemu ya kwenda kupanga. Akanitumia message, nikachagua kwa akili yangu jina nilivyoliona nikaona zuri. Pale pale nilisikia sauti inanitajia jina ndani kwa amani kubwa sana. Lile jina lilikuja kama maji yamemiminika. Lilipokuja nikarudisha message ya kile nilichosikia ndani. Nilikaa pale miaka 4 kwa amani sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna namna Mungu akiongea na wewe anaachilia amani ambayo shetani wala asili haiwezi kupinga. Bwana Yesu asifiwe. Tofauti ya sauti ya Mungu na sauti ya shetani. Sauti ya Mungu inaachiliaga amani ambayo asili yako ama shetani hawezi kupinga. Sauti ya shetani mara nyingi ikija una doubt, is this me? Is this God? What is happening? Lazima ujue kutofautisha sauti ya Mungu na ya shetani, maana Mungu amekuita anataka ongee na wewe, lakini Mungu haongei nje ya agano. Mungu hafanyi kazi na mtu nje ya agano, na Mungu anafanya maagano na viti. Alipoongea na Yehu alikuwa anafanya agano na kiti cha familia ile. Asifiwe. Tunapozidi kuendelea mbele, utakuja kuona kwenye viti vya enzi vya shetani anavitafutiaga watetezi. Bwana Yesu asifiwe. Viti vya enzi vya kishetani kwenye familia anavitafutiaga watu watakaokuwa wanavitetea, wanavitolea sadaka na wanashindana, na anatumia ubinadamu wao. Ndio maana unashangaa kuna mtu anakuambia, mbona ndugu yangu sijawahi kumkosea, sijawahi kumsema kwa ubaya, inakuwaje nasikia ananiloga, inakuwaje nasikia ananichukia kiasi hichi? Ni kwa sababu gani? Shetani anatumia nature, shetani anatumia asili ya yule mtu. Na wewe una watoto, hakikisha wakwako wanaolewa, wa huyu waolewe, na kwa kuwa yule mtu hana hofu ya Mungu, anahakikisha anafanya kile kitu kama kiti kinavyoagiza. Kumbe kiti ni kitu cha kiroho ambacho kinatafuta ufuatiliaji. Bwana Yesu apewe sifa. Anza kunenea aliyekalia kiti cha familia yenu. Kama hamtukuzi Mungu atoke, ukae wewe kwa jina la Yesu. Nasema anza kukinenea kiti cha enzi cha familia cha utajiri. Kama utajiri uliopo kwenye familia yenu haumtukuzi Mungu, upo kwa ajili ya kuumiza watu, upo kwa ajili ya kukandamiza watu, mwambie Mungu, niangalie, najua unanisikia, najua ukinipa unajua nitakachofanya, maana yatakayokuwa ndani ya moyo wako ndio nitakayofanya. Kama alivyofanya Yehu ndivyo nitakavyofanya na mimi, yote yaliyokuwa ndani ya mapenzi ya moyo wako. Bwana Yesu apewe sifa. Nikwambie ukweli, ukisema hivyo Mungu haangalii unachokisema, Mungu ana forward, anaangalia the future. Bwana Yesu asifiwe. Kuna maombi Mungu hayajibu kwa sababu yeye mbele na nyuma kwake havipo ndani ya muda. Mungu hana muda. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hana future. Unaposema Mungu ukinipa pesa nitafanya yote unayoyasema, ana forward muda kidogo, anakuangalia ambavyo utakuwa bado, na anaanza kukutengeneza kidogo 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 ili ukawe shaped kufanana na kile unachokiomba. Wengi tumeombea wamepata kazi, leo huwezi kuwaona kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Wengi tumeombea wapate mme, wapate mke, baada ya kupata ndio imekuwa ni mwisho wa kuabudu. Bwana Yesu apewe sifa. Tunapomuomba Mungu hajibu tu kwa sababu tumeomba, ana huruma na sisi, anaanza kututengeneza ndani. Bwana Yesu apewe sifa. Anaanza kukarabati mioyo, anakarabati mioyo. Katika kipindi cha kukarabatiwa moyo, kuwa mvumilivu kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nisomee Wafilipi 4:13.
Wafilipi 4:13 inasema, nayaweza mambo yote katika yeye atiaye nguvu.
Waraka wa tatu wa Petro sura ya kwanza mstari wa pili. Waraka wa tatu wa Petro wa Yohana. Waraka wa tatu wa Yohana samahani, sura ya kwanza mstari wa pili.
Waraka wa tatu wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 2 inasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako, katika mambo yote, na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo.
Bwana Yesu asifiwe. Anasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote. Lakini nature na essence ya mafanikio inatajwa kwamba kama roho yako ifanikiwavyo. Kama ambavyo utafanikiwa rohoni ndivyo ikadhihirike mwilini. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda tena kuwa na maombi ya siku tatu ya mwisho wa mwezi. Usichoke kuomba, tutaombea viti vya familia zetu.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu akakufanyie fadhila kwa jina la Yesu. Kuna wengi Mungu amewareserve mpaka leo kwa sababu anataka kuheshimisha koo zenu. Usifikiri mashambulio yako yatakuwa marahisi. Shetani akishajua kwamba ukikalia kiti cha familia watu wote watafunguliwa, watu wote wataokoka. Wengi ambao wamefungwa kwenye familia hawakuitwa kwenye ibada za kufungwa. Jamani, si tunajua hilo? Wengi ambao walilogwa hawakupelekwa mpaka kwa mganga, si ndio? Hawakupelekwa mpaka kwa mganga, walilogewa kule kule walipo. Mmoja alienda kuwawakilisha kwa mganga. Hivyo hivyo, ukiwa umekalia kiti cha enzi cha Mungu kwenye hiyo familia, hauhitaji kuwafikia ndio uwafungue. Kitendo kwamba umeshakaa pale, unaweza ukawa unaomba, you are speaking in your tongues. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unaomba, watu kule wanafunguka, wanaondolewa hivyo vitu. Usiku wa leo utakapoingia kwenye maombi, mwambie Yesu, nakalia kiti cha enzi kwa imani cha familia, cha ukuu wako, cha rehema. Ninaomba ukarehemu uzao wa kike, ninaomba ukarehemu maskini wa familia yangu. Hatuwezi kuendelea kuwa maskini milele, hatuwezi tukawa sisi ukoo wetu unalia milele. Kama koo zingine ulizozinulia majina, ulisema jina lako limepita majina yote, ina maana kuna majina yanashindana, lakini lako limepita yote. Nataka jina letu likainuke kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna msanii wa sinema za Kitanzania, toka alipokufa unaona sinema zimekoma, hazipo tena. Kama zipo sio kwa ubora ule ule, wala hazipati mvumo ule ule. Swala ni kiti. Amina. Ni mpaka ainuke mtu atakayekaa kwenye kiti cha ile level, ndio Mungu anaweza akaachilia neema ile ile. Kama alikuwa anatoa sadaka kwa Mungu wa kweli, kama alikuwa yuko dedicated kwenye ufalme mwingine, ni mpaka mtu aende na dedication ile ile kwenye ufalme mwingine akalie kile kiti. Ndio maana yake. Bwana Yesu asifiwe. Ni mpaka mtu aende kwenye ile miungu akalie kile kiti kwa dedication ile ile. Bwana Yesu apewe sifa sana. God is good. Lazima ujue katika ulimwengu wa roho kuna mamlaka zinaachiliwa kupitia viti. Utawala, usemi. Bwana Yesu asifiwe. Mwenyekiti anaweza akaongea katikati ya kikao akasema hey, na watu waliomzidi umri wakanyamaza. Na hakuna mtu anauliza mbona umepiga meza hivi, mbona una adabu? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya mamlaka ambayo nyinyi wenyewe mmempa, wakati kiti hakuja nacho. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo hivyo hivyo na wewe unaweza ukapiga meza kwenye ukoo ukasema imetosha. Watu hawataendelea kuwa maskini kwa jina la Yesu. Nasema hatutaendelea kuwa na depression kwenye familia. Nimesikia watu wanaendelea kufa kwenye familia kwa sababu ya depression. Kila tukizika tunajiandaa mwezi ujao kutatokea msiba. Tunafuta hizi roho kwa jina la Yesu. Miungu inafuatilia viti na ni miungu ndio inaipa viti mamlaka. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 29 mstari wa 33. Kuna kitu Mungu anataka ukione hapo, very sensitive.
Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 29 mstari wa 30.
23.
Mstari wa 23 inasema, ndipo Sulemani akaketi katika kiti cha enzi cha Bwana awe mfalme badala ya Daudi babaye, akafanikiwa, nao Israeli wote wakamtii.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema hivi, ndipo Suleiman, naomba mtu akimbie kuwasha taa hapo. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ndipo Suleiman akakaa sio kwenye kiti cha baba yake Daudi. Amina. Soma Biblia yako tena vizuri. Anasema ndipo Suleiman akaketi katika kiti cha enzi cha Bwana. Maana yake viti vya enzi ni vya Mungu, viti vya enzi vingine ni vya shetani. Na anasema alipokaa kwenye kiti cha enzi akatawala baada ya Daudi baba yake. Maana yake nini? Hata Daudi alipokuwa anatawala kiti kilikuwa sio chake, kilikuwa ni cha Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu alikuwa akiwalipa visasi maadui wa Israeli. Kuna kitu nataka ukajifunze hapo. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona shetani anakupinga sana kwenye pesa, na wewe ukawe makini kwenye kupaombea hapo hapo kwenye pesa. Ukawe makini kwenye kupaombea, usipaombee sana, ukapaombee kwa maarifa. Amina. Usiporomoshe maombi yako yote kwenye pesa. Poromosha hekima yako yote kutafuta kuna nini katika pesa ambayo shetani ananipinga nisiipate.
Kuna nguvu gani itakayomtukuza Mungu wangu? Kuna nguvu gani itakayomfanya shetani adondoke? Ni hasara kubwa sana shetani akakupinga kwenye kipato, alafu ukakiombea miaka miwili, mitatu, minne, kikafunguka, bado kimefunguka kwa nguvu za Mungu, ukakitumia kile kipato kumtukuza tena shetani. Kumbuka sehemu ambazo alikutaabisha. Bwana Yesu asifiwe. Umeomba na kuomba kuomba kupata kazi, umeomba na kuomba kupata pesa yako. Utakapoipata usijisahau. Bwana Yesu apewe sifa. Naongea na watakatifu ambao Mungu anakwenda kufungua vipato vyao sasa hizi, anakwenda kuachilia neema kubwa. Usisahau wapi Mungu amekutoa. He's going to finance you for his kingdom. Bwana Yesu asifiwe. He's going to make you the kingdom financer. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna yatima wanashinda njaa. Kuna watu wana shida sana na kitu Mungu ataweka mfukoni mwako. Mwovu akikiona leo anajua kwa hichi kina cha wewe kuja ibada mpaka za katikati, zamani haukuwa hivyo. Anajua ukipata kuna vitu utafanya vikubwa sana kwenye ufalme wa Mungu, na ufalme wa Mungu utajengwa. Hakuna ufalme ambao hauna mamlaka. Mamlaka inatoka kwenye viti. Mwenye mamlaka ndio anatawala. Bwana Yesu asifiwe. Nasema kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa mwili, mwenye mamlaka ndio anayetawala. Angalia hata kwenye familia, kuchagua mwenyekiti kuna vitu mnaangalia. Kuna mtu hana powerful speech. Bwana Yesu asifiwe. Speech hana, argument hana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu mkiviangalia vingi hana. Watu wakisema fulani akasema, mbona utakuharibu mambo bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu akipendekezwa watu wanasema sawa sawa, akae. Bwana Yesu apewe sifa. Vivyo hivyo kuna vigezo Mungu anaangalia kwenye ulimwengu wa roho. Wanavyoviangalia watu, Mungu anapindua the other way round. Amina. Mungu anaangalia asiyekuwa na powerful speech. Wanadamu wanaangalia mwenye speech yenye nguvu. Mungu anaangalia asiyeweza kuargue. Wanadamu wanaangalia anaweza kuargue. Mungu, watu wanaangalia mtu ambaye financially yuko stable. Mungu anaangalia yule ambaye hawezi kureason ili nikimwambia atii. Kuna watu wako so educated God cannot even use them. Amina. There are people who are so educated God cannot use them. Kwa sababu ya yale anayoyajua. Kila Mungu anapoongea ana question. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu haendi hivyo, Mungu anaenda na obedience, na ndio maana amekuchagua wewe kwa jina la Yesu. Anajua akikwambia ombea viti utaombea viti. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema neno la msalaba ni upuzi kwa wanaopotea. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa simdiscourage mtu kusoma jamani. Nenda kapursue PhD yako. Amina. Namuona future PhD candidate amesema what? Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe Mungu atakutumia kwa sababu kuna sehemu amekusqueeze. Amina. Kuna sehemu kakubana, atakutumia kwa jina la Yesu. God is good all the times. Mungu atakutumia kama hautakuwa una reason sauti yake. Bwana Yesu asifiwe. Kama hautakuwa una equation lakini ukaireason ukafanye vile anavyosema. Bwana Yesu apewe sifa. Tutaviombea viti na hivyo viti vitafanya kile kitu Mungu anataka. Maana katika viti tunavyoviombea kuna mamlaka ya kutawala. Tunamwombea mtu, baada ya Jumapili tunapomaliza hili somo, watu wanaketi kwenye viti vya kutawala, watakuwa wanaamrisha vitu vinatokea. Kuna kipindi cha kuomba, kuna kipindi cha kucommand. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeremia 1 mstari wa 5. Kitabu cha Yeremia sura ya kwanza mstari wa 5.
Yeremia 1 mstari wa 5 nayo inasema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa.
Bwana Yesu asifiwe. Maana yake huyu mtu alikuwa na identity kabla hajatungwa tumboni. Sijui kama mmeelewa. Huyu mtu alikuwa na identity toka hajaingia kwenye tumbo. Kutokea huko mbinguni Mungu alikuwa anajua ninaenda kumpanda Israeli, ninaenda kumpanda kuwa nabii. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu Mungu amewajua toka matumboni, amewawekea ulinzi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kuna watu Mungu amewaandaa kwa namna hiyo. Ndio maana hata namna ambavyo umekuja Yadah, kanisa linaloomba, kanisa linalofundisha ukombozi, haujajua umekujaje. Ukijaribu kutrace unasema ni Mungu tu, yani imetokeaga tu. Umekuja sehemu wanafundisha ukombozi, wanashambulia kila siku nguvu za giza. Kuna wengine wamezijua nguvu za giza hapa. Haimaanishi sisi ndo tunazitoa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mtu alikuwa anafanya biashara, anasema hajawahi kujua kama ana pepo, hajawahi kujua kama kuna nguvu zinamzuia, lakini alikuwa anawasha moto hauwaki. Jamani, si mmewahi kusikia mtu anawasha moto hauwaki? Mafuta yanamwagwa juu ya kuni, moto hauwaki.
Mpaka alipokuja kushirikisha rafiki, akamshirikisha rafiki, akampeleka kwa mchungaji, kuja kuomba, akaruka juu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio ikaanza hapo mchakato wa deliverance kidogo kidogo. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu akikusudia ukae kwenye kiti cha utawala, atakukutanisha na watawala kwa namna yoyote ile. Mungu akikusudia uwe tajiri, watakupinga kwa kila namna, lakini ile zili ya ndani yako ya kuuchukia umaskini ni kwamba bado Mungu hajakukatia tamaa kukutajirisha. Kuna watu wanaochukia umaskini kidogo, amina, hiyo ipo. Kuna mtu akishapanga chumba na sebule akapata na ka sitting room kidogo, yeye amemaliza. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukimkanyaga barabarani anakuambia unajua mimi ni nani? Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kuna mtu tukimwangalia ana abundance, lakini bado anasema sitabaki hivi, I will not die poor. Ukiangalia unaona this one is very rich. Kitendo kwamba hiyo zeal bado ipo, Mungu bado anakufikiria. Nasema Mungu hajakuacha kwa jina la Yesu. Mungu hajayaacha mawazo yako. Anafanya kazi kupitia zeal, anafanya kazi kupitia mawazo. Atakufikisha hapo unapopaona kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Alafu nikwambie kitu, mtu wa Mungu, wachawi ni watu wadogo sana. Usije ukakaa ukawaza wachawi wana nguvu. Wachawi ni watu wadogo sana. Ndio maana kwanza wanafanya kazi bila nguo na pili usiku. Amina. Mchawi aliye mwamba anatakiwa afanye hivi, aje kwenye ibada kama hii tumbo wazi. Jamani, si mnajuaga hizo mechi? Upande huu mnacheza tumbo wazi, upande huu mnacheza mmevaa mashati. Kwa hiyo ukija kwenye ibada zetu tumbo wazi, tunakuwa tunajua kwamba huyu kambi ya upinzani. Alafu mchungaji akiwa anaomba na yeye ashambulie, huyo ndio mwamba. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, utotoni mimi nimecheza hizo mechi. Sisi huku tunachomekea, wapande wa pili wanachomolea. Kwa hiyo umtafuti mwenzako. Ukiona mtu kachomekea unampigia pasi. Bwana Yesu asifiwe. Vivyo hivyo mchawi mwenye nguvu anatakiwa kuloga mchana. Kitendo cha kukuta mavi kwenye korido ama kukuta kiashiria ni kwa sababu anachologea ni tamko. Tamko ndio linaloangamiza. Kile anachokiacha pale hakina kitu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini because they are weak, wanatamka usiku. Unaweza ukafika kwenye tamko lao ukaachilia tu neno. Ndio maana wachawi wanafanya kazi kupitia hofu, maana hawana nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa Mungu kunaenda hatua kwa hatua. Kwa mwovu wanasimuliwa cha kwenda kufanya, hawahitaji kukaa chini in the college of the Spirit of God. Kuna chuo kinaitwa chuo cha Roho Mtakatifu, ambapo huko kugraduate kwake hakuna kuruka madarasa. Ndio chuo ambacho wewe uko leo. Bwana Yesu apewe sifa. In the school of the Spirit there is no double promotion. You have to go to every class. Bwana Yesu apewe sifa. Ndilo darasa ulilopo leo. Anza kumwambia Mungu, katika chuo chako nataka nikajifunze nikakifaidi hicho chuo, maana umesema kwanza kigezo cha kukutumikia ni furaha. Ninataka nikakufurahia ukiwa ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Musa alikuwa anaambiwa mtumikie Mungu kwa furaha. Hakuna mtu kwenye Biblia aliyetumika kwa majuto. Ukiona unajuta na una Mungu ndani, bado kuna sehemu haijakaa sawa. Anza kumwambia ninataka unipe raha. Kila kwenye Biblia watu waliposhukiwa na Roho Mtakatifu, Biblia inasema walijazwa nguvu na furaha. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye Biblia inasema Matendo 19 ukisoma yote, Paulo kwenye mstari wa 6 anawakuta watu anawaambia, jamani, mmewahi kusikia habari za Roho Mtakatifu? Wanasema hatumjui, lakini tumehubiriwa ubatizo wa Paulo, ubatizo wa Yohana. Biblia inasema akawahubiria habari za Roho Mtakatifu, akaweka mikono juu yao, walijaa Roho Mtakatifu na furaha. Ukijaa nguvu za Mungu pasipo furaha, kuna sehemu pamepungua. Lazima uwe na furaha kwa jina la Yesu. Angalia ukikosa pesa kama una furaha. Kama una furaha bado Mungu yuko na wewe na atakupa pesa kwa jina la Yesu. Ukikosa ada na deadline imekaribia, angalia kama ndani kuna furaha. Kama kuna furaha, Mungu yupo. God is love. If love is gone, God is gone. Amina. Nasema Mungu ni upendo. Upendo ukiondoka, Mungu ameondoka. Ukiona bado una upendo ndani yako, bado unasema I will keep praying even if I don't see an answer. Biblia inasema kuna andiko nilikuwa kila nikikaa linanijia. Mungu aliongea na Tomaso, Yesu anamwambia heri wewe umeamini baada ya kuniona. Heri wale ambao hawajaniona na wameamini. Bado hujamuona Yesu kwenye maono na umeamini, wewe ndio umebarikiwa kwa jina la Yesu. Hayo sio maneno ya mtu mwingine, ni Yesu anasema heri yule ambaye hajaniona na ameamini. Bado haujawahi kumwona. Tukisema Jesus ametokea, haujamuona lakini bado unaamini, anasema una heri wewe. The best is yet to come in Jesus name. Nasema the best is coming in Jesus name. Bwana Yesu apewe sifa. Isaya sura ya 9 Mstari wa 6 na wa 7. Kuna kitu nataka nikuonyeshe hapo, alafu tutaingia kwenye kuomba.
Isaya sura ya 9 mstari wa 6 na wa 7 inasema, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba milele, Mfalme wa Amani.
Yes.
Maongeo ya enzi yake na amani hayatakuwa na mwisho kamwe, katika kiti cha enzi cha Daudi na ufalme wake, kuuthibitisha na kuutegemeza kwa hukumu na kwa haki, tangu sasa na hata milele.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Sifa za huyu mtoto zinatokana na kiti atakachokaa. Umesikia? Nasema sifa za huyu mtoto zinatokana na kiti alichokaa. Kwa kuwa amekaa kwenye kiti cha enzi cha Daudi, Biblia inasema ufalme utakuwa mabegani mwake. Isaya aliandika haya maneno miaka 800 kabla Yesu hajazaliwa. Yesu alipozaliwa kuna kitu utakiona mbele huku. Herode anawaambia wale majusi, mamajusi watatu, anawaambia nendeni Yerusalemu, nendeni Bethlehemu mkachunguze habari za mtoto. Alafu mkishazipata habari za mtoto mje mniambie. Anaongea neno baya sana la uongo, anasema mje mniambie ni na mimi nikamsujudie mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Usiku mamajusi wanatokewa na malaika wanasema msije mkamrudia Herode, mmeshamuona mtoto. Walipoondoka aliua watoto wote wa miaka 2 kushuka chini ili ampate Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vita familia inapitia za uchumi, kuna vita kampuni zinaweza zikapitia kwa sababu wewe umeajiriwa mle ndani. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kama Mungu amekuchagua, lazima ujue shetani naye ana Herode amemchagua. Herode anapambana kiti chake kiendelee kuwa na mtawala. Maana Herode sio jina, Herode ni cheo. Ukifuatilia utakuja kugundua baada ya Herode huyu kufa anazaliwa tena Herode. Maana yake nini? Anayetawala kipindi hicho katika hiyo himaya alikuwa anaitwa Herode, na anayetawala sehemu alipozaliwa Yesu anaitwa Kaisari. Sio kabila moja na Yesu. Na Herode na Yesu wote wametoka kabila moja. Anaweza akawa ambaye anakupinga ametoka na wewe pia Yerusalemu, ametoka pia pale ulipozaliwa. Swala ni nini? Swala ni kiti cha enzi. Wanaangalia akikaa Yesu kwenye enzi kutakuwa kuna mtawala wa aina yake milele, na akikaa Herode kwenye enzi itakuwepo milele, anaendelea kuwepo huyo Herode. Kwa hiyo Herode amepata ghadhabu ambayo hata yeye haijui. Bwana Yesu asifiwe. Ukijifunza haya mambo utajua kwa nini waovu wanakuloga. Kuna mtu anajiuliza, hivi kwa nini mimi waniloge? Hivi kwa nini mimi wanifanyie hivi? Nina nini? Sina pesa. No, ni swala la kiti. Unaweza ukawa hauna pesa leo, lakini umekalia kiti cha ubilionea. And it's a matter of time. Chochote kidogo utakachokifanya, mambo yatainuka sana. Shetani anawahi mapema. Yesu akiwa anabebwa hivi, alikuwa hajui chochote, analia kama mtoto mwingine, lakini Herode alikuwa anaona kiti chake kimeingia mashakani. Bwana Yesu asifiwe. Mathayo 2:7-9. Kitabu cha Mathayo sura ya 2 mstari wa 7 mpaka wa 9, tusome haraka.
Mathayo sura ya 2 mstari wa 7 hadi wa 9 inasema, kisha Herode akawaita wale mamajusi faragani, akapata kwao hakika ya muda tangu ilipoonekana ile nyota, akawapeleka Bethlehemu, akasema, shikeni njia mkaulize sana mambo ya mtoto, na mkiisha kumwona nileteeni habari, ili mimi nami niende nimsujudie.
Wa 7 mpaka wa 9.
Nao waliposikia maneno ya mfalme walishika njia, na tazama, ile nyota walioiona mashariki ikawatangulia, hata ikaenda ikasimama juu ya mahali alipokuwapo mtoto.
Bwana Yesu asifiwe. Vita za kiroho ukizikatia tamaa haimaanishi shetani ataacha kukushambulia. Ndio maana wengi waliokata tamaa wakakata kweli kweli, ikakatika tamaa walikufa. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kukata tamaa ikikatika kweli kweli watu wanakufa, si ndio? Watu wengine wanakuwa depressed mpaka akili zinaruka. Bwana Yesu apewe sifa. Nisikilize mtakatifu. Herode amekuwa serious sana hapa na mtoto ambaye hana mia, baba yake hana mia, na kuonyesha kwamba hawana pesa, walizalia kwenye holi la ng'ombe. Anasema mnendeni Bethlehemu mkaulize sana.
Anasema nendeni mkatafiti sana juu ya majira ya mtoto kweli amezaliwa. Kwa sababu gani? Anaona kiti chake kinadondoka, afu kuna kiti kinainuka. Bwana Yesu asifiwe. Kama upo hapa na bado hujaoa na unataka umtumikie Mungu, kwenye maombi yako ya ndoa kuwa serious. Usiombee ndoa kama unaombea chakula. Shetani anaweza akamleta mtu aliye sahihi kwenye kila kitu, lakini sio sahihi kwako wewe. Bwana Yesu asifiwe. Dhumuni ni kukutoa kwenye kiti ambacho Mungu amekuketisha. Ndoa inaweza kukutoa kwenye kiti ambacho Mungu amekukusudia ukae. Mume mke anaweza akakutoa position ambayo Mungu anataka uikalie, uiishi, ili ukamsimamishie yeye enzi. Anasema kiti cha Daudi kitakuwa kina mtu atakayekaa milele kupitia Yesu. Herode anatumia kila mbinu amwangushe Yesu akiwa bado mdogo. Anamkosa, anaua watoto wote wa chini ya miaka 2. Imagine kama kungekuwa kuna mgumba ambaye amekuwa mgumba miaka 10, miaka 20, amemwomba Mungu mtoto miaka yote, na ndo amepata kipindi cha Herode. Herode anasema pita Bethlehem. Biblia inasema mpaka kwenye viunga vya pembeni, chinja watoto wote. Watoto walikuwa wanachukuliwa, wanainuliwa, wanakatwa kichwa, wanatupwa kwenye maji. Watoto walikuwa wanainuliwa, wanakatwa wote. Kama ulikuwa mgumba unamuomba Mungu ndio umezaa kipindi hicho, Herode ajui, anachotafuta ni kiti. Anajua as long as Jesus lives, kiti cha Herode hakitakuwepo tena. Anasema ua wote. Biblia inasema kulikuwa kuna kilio kikuu ambacho hakijawahi kutokea Bethlehemu, ambacho kilitabiriwa huko nyuma kabisa, kikatokea kilio kikuu ambacho hakijawahi kuwepo. Bwana Yesu apewe sifa. Herode hakuona huruma, huruma yake ilikuwa kwenye kiti cha kwake yeye. Bwana Yesu apewe sifa. Watu wengi wanaofanya vita na wewe hawakuonea huruma hata ukilia, hata ukija kanisani ukisema hapana, wao hawaoni huruma. Wanajua as long as kiti utakiinua wewe na umeshajazwa Roho Mtakatifu na unaweza kuomba, the kingdom of God will move. Bwana Yesu apewe sifa. Na kwa sababu umeitwa kama kingdom financer, usiombee pesa yako kama pesa ya kufinance watoto, ombea pesa yako kama pesa ya kufinance the kingdom of God on earth. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kudiscourage kuombea hela ya chakula. Usiombee hela ya chakula humu ndani. Sisi ni zaidi ya hela ya chakula. Usiombee hela ya vacation humu. Usiombee hata hela ya VX, ni hela ndogo sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Nilikuwa nafuatilia habari za rais mpya wa Kenya aliyeingia. Nilikuwa na rafiki yangu tunaongea, akaniambia rais huyu mpya aliyeingia ana private jet 5. Bado anaimba Bwana huu sehemu yangu. Bwana ni sehemu yake pamoja na private jet 5. You can imagine how God can lift men. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukavuta picha Mungu anavyowainua watu kwa private jet 5. Huyo mtu VX kwake ni kama mswaki, si ndio? Watu wa Mungu lazima tufike hizo level na zaidi. Nayaongea haya leo kwa kuwa yanarekodiwa, tutakuja kuiangalia miaka michache baadaye. Utakuja kutuona tuko mbali sana. Tutakuwa tuna scholarship scheme, tunasomesha mpaka watu ambao hawataki kusoma. Bwana Yesu asifiwe. Nasema tutasomesha kweli kweli. Kama leo tunapungukiwa ada, tunapita tu hapa kwa jina la Yesu. Nasema hii ni njia tu tunakatiza. Kama leo kuna watu wanatupa condition, wanasema fanya hivi, fanya hivi, wanatupa hasira ya kuweka sound proof makanisa makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Tutajenga cathedral kubwa, tutazifanya sound proof. Bwana Yesu asifiwe sana. Watakatifu, changamoto tunazopitia ni kwa sababu shetani anaogopa viti vya enzi tulivyokalia. Bwana Yesu apewe sifa. Mathayo 2:16 na 18, alafu tutakwenda kuomba
Mathayo 2:16 na 18 inasema, ndipo Herode alipoona ya kuwa amedhihakiwa na wale mamajusi, alighadhibika sana, akatuma watu akawaua watoto wote wanaume waliokuwako huko Bethlehemu na viungani mwake mote, tangu wenye miaka 2 na waliopungua, kwa muda ule aliouhakikisha kwa wale mamajusi.
mpaka 18.
Ndipo lilipotimia neno lililonenwa na nabii Yeremia akisema, sauti ilisikiwa Rama, kilio na maombolezo mengi, Raheli akiwalilia watoto wake, asikubali kufarijiwa, kwa kuwa hawako.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Utajiuliza kwa nini watoto wa kiume? Ni kwa sababu Isaya alitabiri akasema, maana amezaliwa mtoto mwanamume na ufalme utakuwa begani mwake. Kwa hiyo unajifunza kwamba shetani anafuatilia mpaka address.
Anafuatilia mpaka kilichoandikwa, anafuatilia mpaka ya nyuma, na anapozaliwa Mwokozi anajua kwamba kuna mtu atawatoa wengine kwenye captivity. Tunaposimama kwenda kuomba, kiombee kiti chako. Mungu halileti hili neno ili kuwafurahisha tu watu. Nakwambia kila mmoja leo, including me, including everyone, tunakalia viti vyetu kwa jina la Yesu. Nasema tunakalia viti vyetu kwa jina la Yesu. Kuna ushuhuda, napata amani ya moyo, kwa hiyo nautoa. Kuna siku ulikuwepo msiba wa mtoto wa kiongozi mkubwa sana wa dini hapa Tanzania. Amina. Kiongozi mkubwa wa dini, mtoto wake alifariki. Kwa hiyo tukaenda msibani, lakini nilipokuwa msibani nikaangalia aina ya watu waliofika. Nikaona wachungaji na maaskofu na nani, lakini sikuona manabii wakubwa hapa Tanzania. Nikasema moyoni mwangu, kwa nini sioni manabii wakubwa hapa Tanzania wakiwepo humu ndani? Kwa nini hawashirikiani na wengine? Mungu akaniambia nabii mkubwa hapa Tanzania yupo. Bwana Yesu asifiwe. Jicho la Mungu na jicho la watu ni tofauti, sitasema zaidi hapo. Bwana Yesu asifiwe. Jicho la Mungu linavyoangalia na la mtu ni tofauti. Kuna kipindi unaangalia nje, Mungu anakuangalia wewe ndani. Kuna kipindi una point kwa wengine, unasema fulani kwa hela zile atawavusha wengine, Mungu anasema sitamtumia yule, nitakutumia wewe. Tusimame tunapokwenda kuomba. Nasema asante kwa Mungu wangu. Na hivyo naona kuzimu panasambaratika. Ndio maana shetani anampa kila sababu ya kutokuomba. Mungu akajionyeshe kwako pale kama umeme. Kama umeme. Huo mkono. Yes. Huo upanga usiache kuwaka moto kwenye mkono wako. Huo upanga usiache kuwaka moto kwenye mkono wako. Huo upanga usiache kuwaka moto kwenye mkono wako. Huo upanga usiache kuwaka moto. Usiache kuwaka moto. Usiache kuwaka moto. Usiache kuwaka moto. Yes. Mungu uliye hai, tunafanya hivi kuwajengea imani. Kuna mtu huo mkono ambao ameunyosha muda huu wote, atakapouchukua huo mkono akajiwekea mwenyewe, ataenda nao mpaka chini. Hapo Mungu anamuonyesha kwamba nguvu nilishakuumbia toka zamani, ila wewe tu hujajua. Mungu ninaweka hizo nguvu ndani yake ili akaanze kuamini kwamba kwanza amekufikia wewe sehemu sahihi, alafu pili kwamba ana nguvu ulishampaga, ila hapa zimekuja kuthibitishwa. Weka huo mkono kichwani ama kifuani, kila mmoja. Yes. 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 Mighty warrior, great in battle, Jehovah is your name. Kuna mtu mkono wake wenyewe utaanza kusupply nguvu ndani yake sasa hivi. Mungu anakujengea imani, ni wewe hapo nakuona. Mkono wako mwenyewe, huo ni wa kwako mwenyewe. Mungu anakuonyesha kwamba ndani ya huu mkono kuna kitu cha kwangu. Ni wewe hapo. Haya. Kama umeme. Kama umeme, utasikia nguvu za ajabu sana zinaingia. Kuna mtu atasikia kutapika tena hicho kitu tena, hata kiteme kwa nguvu yote. Toka ndani yake kwa jina Yesu. Mkono wake unaanza kumzidia nguvu. Yes. Utaanza kuweka huo mkono juu ya watu wengi sana, watakuwa wanapona. Ni kuanzia leo. Kila kona utakapoenda, miujiza itakufuata na ishara. Yes. Kama umeme. Yes. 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 Zaidi. Nasema tena zaidi. Kina kianze kuongezeka. Ukifika kwenye biashara yako ukasikia wameloga ama wamefanya kitu kibaya kwenye kiti chako cha kazini, uweke huo mkono kwenye hiyo biashara. Kwenye bango la duka lako weka huo mkono. Kwenye advert zako weka huo mkono. Yes. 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 Zaidi wako watu zaidi ya 15 na waona mikono yao ina kitu cha ajabu. Kuna watu mikono yao ina vitu vya ajabu. Kuna mtu mkono wake unaupanga, wakati wengine wameuweka kwenye kichwa, yeye ataambiwa kata, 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 kata. Fanya tu ishara ya kukata, kata, kata. Yes. Yes. Yes.
Kuna mtu namuona anakatiza juu ya moto mkali sana, lakini anapita kama anapaa. Akiwa ameonyosha huo mkono juu, namuona anashikwa na mtu mbinguni, anavushwa kwenye moto. Haya, vuka, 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 vuka. Na kuona unapita motoni saa hizi. Vuka, anza kuvuka, anza kuvuka, anza kuvuka, anza kuvuka. Huo mkono ni moto, huo mkono ni moto. Anza kuvuka. Huo mkono unaowasha ni moto, huo mkono unaowasha ni moto. Hilo eneo linalowasha ni moto, ni moto, ni moto, ni moto, ni moto, ni moto. Nitatua mzigo hapo, nina uzima, furaha daima, njooni mkafurahini papo. Msalaba ndio asili ya mema, nitatua mzigo hapo, nina uzima, furaha daima, njoo.
Nafanya kitu kikubwa katika jina la Yesu Kristo.
Mpo, kuna watu mnatakiwa kuwasaidia. Kuna Kingdom Financiers na waona watatu. Kingdom Financiers wanapigwa vita eneo la uchumi.
Kingdom Financiers wanapigwa vita eneo la uchumi, eneo la uchumi, eneo la uchumi, katika jina la Yesu Kristo. Fire!
Moto utembee. Kingdom Financiers. Kuna watu wameapa wanasema nikipata fedha Yada itakuwa kama ya Ulaya, itakuwa kama Ulaya, itakuwa sehemu ya ajabu. Toka wamekiri hivyo, nasikia vita imekuja upande wao.
Ninatamka moto, ninatamka moto. Kingdom Financer, itika, itika. Yesu, Yesu, Yesu. Yoyote aliyekamata pesa ya Yada,
yoyote uliyekamata pesa ya ufalme leo unaiachia.
Yoyote uliyekamata pesa ya Kingdom Financer,
aliapa nitatoa kikumi kwa uaminifu,
nitakuwa mwaminifu. Alipoapa hivyo, wakafanya vita nayo, wakamkatisha tamaa, wakamletea roho ya kukata tamaa. Itika wewe uliyekamata uchumi, ninakutumia jeshi, ninakutumia jeshi, ninakutumia jeshi la malaika wa moto, la malaika wa moto, la malaika wa Yesu, malaika wa Yesu.
Kingdom Finance, itika.
Yesu.
Kingdom Finance wanayekuzuia, ninatuma moto mpaka nyumbani, mpaka kazini wanapokuzuia. Kuna mtu amesema hili kanisa nikipata pesa, nikipata hata milioni 10, nikipata hata milioni 10, niko tayari nitoe hata nusu.
Ninatuma moto. Kuna mtu amesema neno hilo, wakaanza kufanya naye vita, wakaanza kumtumia maajenti. Yesu, natuma moto kwenye miguu yake, moto kwenye miguu, moto kwenye miguu, moto kwenye miguu, moto kwenye miguu, moto sasa, moto Yesu pite, moto Yesu pite.
Kingdom Finance wanayekuzuia na kutumia moto pale ulipo.
Kingdom Financiers
wanayekuzuia, umesema nikipata fedha nitasaidia makanisa ya kiroho ya kweli dunia nzima. Sitaacha watumishi waishi maisha magumu. Uliposema hivyo wakasema kombania ya kuzimu fata yule, na mimi nasema kombania ya Yesu fata huyo,
fata huyo, fata huyo kwenye ule mkono, fata huyo kwenye ule mkono, fata kwenye duka yake, fata kwenye duka yake, fata kwenye kazi ile pale NSSF, yale mafao yake, ile pesa yake, ile pesa yake, ile pesa yake, ile pesa yake, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pale NSSF walipokamata fao, ninatuma moto, ninatuma moto. Yesu.
Kuna mtu fao lake wanalizuia. Kuna mtu ana pesa zake wanazizuia nyingi.
Ninatuma moto mkali, ninatuma moto mkali kwenye zile pesa wadogo, ninatuma moto mkali, ninatuma moto mkali, ninatuma moto, moto mara saba, moto mara saba kwenye pesa yake unayozuia, kwenye pesa yake unayozuia. Ninatuma moto, ninatuma moto, ninatuma moto, ninatuma moto Yesu.
Kuna Kingdom Financer wa kiume wanamzuia. Kwanza yeye ni mwana maombi, Afu ana upendo na kazi ya Mungu na ana picha kichwani, anaweza kudesign jengo, anaweza kufanya vitu vikubwa. Wanakuzuia na kutumia nguvu za ajabu zikufunike. Sasa haya, malaika, mshushie hicho kitu, mshushie hicho kitu kwa moto, mshushie hicho kitu kwa moto, mshushie hicho kitu kwa moto, mshushie hicho kitu ile kaka, kama umeme, kama umeme, kama umeme, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, hicho kitu kishuke, hicho kitu kishuke. Yes, nakiona kipo karibu. Yes.
Usuguswe, utosuguswe, utosuguswe. Ingia hapo haraka. Nguvu za Mungu ziachie, nguvu za Mungu ziachie.
Receive that power. Receive that power now. Receive that power. Yes. Yes, imekuja, iko kwenye mkono wako sasa. Iko kwenye mkono, iko kwenye mkono, iko kwenye mkono sasa. Iko kwenye huo mkono, ikae juu yako na kudumu na ukaipate hiyo pesa. That 1 billion Ramasaka. Kuna mtu kwenye akaunti kunatakiwa kuwe kuna bilioni 1 sasa hizi. Wanafanya naye vita. Uwe mtu yoyote yule, weka mkono wazi, tulia. Uwe kiongozi, uwe mtu yoyote. Naona 1B. Mungu, ninapohesabu mpaka 3, ninafungua milango hii 45. Kama umeme, ninatuma moto kwenye huo mkono, ninatuma moto kwenye huo mkono, ninatuma moto kwenye huo mkono, ninatuma moto kwenye huo mkono. Haya, moto wa Yesu anze kuwaka, moto wa Yesu anze kuwaka, moto wa Yesu anze kuwaka. Waliokamata hiyo pesa, waliokamata hiyo nyota, waliokamata hiyo nyota, waliokamata hiyo nyota, waliokamata hiyo nyota, waliokamata hiyo nyota. Haya, moto. Uliyeshika hiyo pesa, uliyeshika pesa nyingi, ukatuma roho ya ulevi uwe watu. Unataka uwe kupitia roho ya ulevi. Yoyote anayetaka kuua kupitia roho ya ulevi. Haya, waka moto. Anza kuwaka moto, anza kuwaka moto, anza kuwaka moto, waka moto, waka moto, waka moto, waka moto,
Waka moto kwa vijana wa kiume. Yoyote aliyetumia nguvu ya giza,
Kuna mtu anatakiwa kulipwa pesa.
moto, pake moto.
Unayefanya vita na huyo mtu huwezi. Biblia inasema washindanao na Bwana watapondwa kabisa. Ninatuma nguvu ya kukuponda kabisa. Mungu, ninachomoza kisigino cha malaika wako mwenye nguvu kutoka mbinguni, kimponde huyo anayefanya vita na hiyo pesa kabisa. Haya, piga kisigino cha kichwa, piga kisigino kingine cha kichwa, piga kisigino cha kichwa, piga kisigino cha kichwa, piga kichwani, piga kichwani, piga kichwani, piga kichwani, kwa jina la Yesu. Unayeshika hii nyota, unayeshika kazi kubwa. Kuna kazi mtu akipata huko ndani, mshahara mmoja anaweza kujenga, mshahara mmoja. Ninarudia tena, kuna mtu humo ndani anaweza kujenga kwa mshahara, kwa marupurupu na mshahara wa mwezi mmoja anaweza kujenga, lakini wanafanya naye vita, elimu yake imequalify. Haya, kama umeme
Kwenye viti, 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 pawake moto, kwenye kiti kiwake moto, nyumbani pawake moto, nyumbani pawake moto, waliokaa kwenye viti pawake moto, pawake moto, pawake moto, pawake moto.
Kuna mtu anamkatisha tamaa, wanamwambia you cannot have this money, you cannot have money now. Mume anamkatisha tamaa, mtu wake wa karibu anamkatisha tamaa. Ninatuma moto wa Yesu mpaka kwa mume walipomtumia roho ya mapumbaza. Ninatuma moto, ninatuma moto, ninatuma moto
Kwa jina la Yesu moto, kwa jina la Yesu moto, kwa jina la Yesu moto.
Fire! Haya, teketea, teketea. Unasema teketea kwenye biashara ya chakula. Kama unafanya biashara ya chakula, unasema teketea kwa jina la Yesu. Teketea kwenye biashara ya chakula, teketea kwenye biashara ya urembo, teketea kwenye duka, teketea kwenye biashara zao, teketea kwenye biashara, teketea kwenye biashara, teketea. Kifua waliokutumia kisirani, unafukuza watu wazuri, unafukuza watu wazuri kwenye maisha yako kwa sababu ya hasira. Ninatuma moto,
Watu sahihi walishakuja ukawafukuza kwa sababu ya hasira. Haya, vifua vyote viwake moto, vifua viwake moto, washwa moto, hasira toka, hasira toka. Wewe sio hasira wa asili, wewe ni hasira ya kipepo.
Washwa moto toke, washwa moto mpaka kule nyuma, washwa moto, washwa moto toke, washwa moto toke,
washwa moto toke, washwa moto toke, washwa moto toke. Ninagusa eneo la ndoa, ninagusa eneo la ndoa katika jina la Yesu. Haya, waka moto toke, waka moto toke, waka moto toke. Fire!
Eneo la ndoa, eneo la ndoa, eneo la ndoa ambalo shetani ameligusa kwa nguvu.
Pepo la hasira itika.
Spirit ya hasira nakuona. Washwa moto. Kuna mtu umejibanza kwake kimya. Ninakutumia malaika wanaofumbua palipojibanza.
Waka moto ili eneo. Pasando repepasita riko korianda retetetesita rito shata repepasanda rabosika rikashata mandelebosaya mandelebosaka. Utaachia tu, utaachia. Kuna kiwanja umeshika, kuna kiwanja umeshika. Nasema leo utaachia, utaachia, utaachia. Hakuna jeuri kuliko Yesu. Yesu alishinda jeuri msalabani. Mandoriande mandaria bakuria. Kuna pepo hataki kulipuka. Yesu, ninamshtaki kwako. Kuna pepo hataki kumtoka mtu, ninamshtaki kwako, ninamshtaki kwako. Haya, mpige mshale, mpige mshale, mpige mshale, mpige mshale wa kichwa, mpige mishale mingi, mishale ya moto, mishale ya moto, mishale ya kichwa, mishale ya kichwa. Unatoka leo, huwezi kubaki, huwezi kubaki, huwezi kubaki. Unajifanya msarabu, ninakutumia moto, ninakutumia moto. Usingekuwa msarabu. Yesu, kimbia Mungu wangu. Riko shatamando ya.
Utatoka, utatoka, utatoka. Leo utatoka. Kuna mtu umejificha kwake kimya na kuona. Mungu nakushtakia huyu pepo. Hawezi kumtesa huyo kaka siku zote, hawezi kumtesa huyo dada siku zote. Watu hawa Mungu nawafungua leo, ninawafungua kwa jina lako. Kuna pepo amekaa ndani ya mtu mwenye asili ya Unyakyusa, anapigana vita kwenye uchumi, biashara ya chakula. Mungu nakutumia mashtaka haya. Yes. Yes, kama umeme, kama umeme, kama umeme. Kuna biashara ya nafaka wanaizuia ya mtu.
Uliyekuwa kama kiti kwa mdogo wake, uliyekuwa kama kiti kwenye familia, ninatuma moto, ninatuma moto, ninatuma moto. Leo Mungu atakuhudumia. Yesu naita moto, Yesu naita moto, Yesu naita moto. Ninatuma moto kwa hao Lewiathani, kwa hiyo joka, ninatuma moto, ninatuma moto, ninatuma moto, ninatuma moto.
Pepo nakuita, nakuona, kwa bahati nzuri nakuona. Nakuona uliyemshika huyo dada sauti yake, natamani kumwimbia Mungu, lakini umeshika sauti, unamwambia huwezi kuimba, acha praise, acha. Pepo anakwambia hivyo. Haya, kama umeme kwenye tumbo toka. Uliyeketi kwenye tumbo umetulia kimya, ninakuita toka kwenye hilo tumbo, toka kwenye hilo tumbo, toka kwenye kiuno, toka kwenye nyonga. Pepo uliyepita,
Tema viishe, tema, anasema tema, tema viishe, tema, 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 kwa jina la Yesu, tema, tema pepo, tema, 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 kwa moto, kwa moto toka, kwa moto na kuona. Huwezi kumzuia huyu mtu, huwezi kumzuia. Haya, waka, waka moto, waka kwenye kiti, waka kwenye kiti na kuwapisha mimba. Pepo unayetaka kula mimba, ninatuma mkuki wa kichwa wa moto. Haya, toka kwenye mimba, huwezi.
Hakuna mtu anayesali humu,
Hakuna mtu atakayeharibu mimba, hakuna mtu atakayeharibu mimba Tanzania. Kwa jina la Yesu nakuapisha.
Pepo uliyetumwa kinyume na mimba,
ninakutumia Kutoka 23:26, hapatakuwa na mwenye kuharibu mimba, na hesabu ya siku zako nitaitimiza. Rito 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 toto ritika rapakoria mando ripapasa ripa ripa papaka ripa shata ripa shata tata ripa kosikita ripokoria repeko shata mando ripa kosata.
Uliyetumwa kinyume na mimba, toka, toka. Kwa depression, kwa msongo, akiwa bado mdogo, akiondoka na umri mdogo. Pepo ulikamata mama ukaua na umri mdogo,
toka, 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 toka kwa jina Yesu.
Pepo uliua mzazi, uliua, unaua watoto wa kike umri mdogo, na huyu ulichora timeline ukasema 34 avuke, ukasema 34 avuke, na kuita
toka. Jeshi la malaika wenye panga za moto, wenye panga za moto. Malaika kimbiza, kimbiza, toa, kimbiza, toa. Pepo la hasira, pepo la hasira unayetaka utusaulishe kwamba upo humu ndani, ninakutumia moto, ninakutumia moto mpaka kwenye viti.
Toka hasira, toka, umemharibia vitu vingi. Hasira umemharibia vitu. Kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Kanisa liwake moto, kanisa liwake moto, waka moto, waka moto, waka